Mchungaji wa Simba, shabiki na mwanachama pia wa klabu ya Simba Sports Club. Mchungaji, uko vizuri?
Tuko poa sana.
Wema.
Kwema kabisa.
Bana, jana umewaona wapinzani wako dhidi ya Azam FC. Kwanza umefurahishwa kiasi gani na sare ya jana? Ama hazikuwa dua zenu mechi ile ishe sare ama mmoja apasuke?
Mechi za Yanga mimi siendagi, lakini jana nilienda. Jana nilienda kuiangalia hiyo Yanga wanaoisema. Nimekuja kugundua kumbe Yanga bado wana timu ambayo ni ya kuungaunga.
Young Africans.
Wana timu bado ya kuungaunga. Hawana timu ambayo unaweza kusema hii ni timu ambayo inaweza muda wote kukupa matokeo mfululizo. Ila tu fatiki ya viongozi inasababisha Yanga isimame. Ndio kitu nilichokiona jana. Jana ukiangalia asilimia kubwa wao ndio walishambuliwa sana. Na walistahili kupata ushindi Azam. Lakini Azam wenyewe hawakuwa makini. Mfano mimi nikwambie kuna wachezaji wako Azam pale, wao wana asili zile za nani? Wako Azam. Lakini pale Azam walipo pale bado wanahusishwa kwamba na mambo ya Yanga. Hiyo ndio shida kubwa ambayo inasababisha. Mfano kama Nado. Nado anapata nafasi sehemu ya kwenda kufunga, Nado ana delay. Nado anapata sehemu ya kwenda kufanya hivi, ana delay. Sasa uone kwamba inaleta shida sana.
Pengine Young Africans katika mchezo wa jana ikaonekana kama wamedhulumiwa hivi penalty. Wewe uliutizama mpira pia na ulikuwa uwanjani.
Dakika za mwisho kuna kitu kilionekana kama penalty. Umeona? Sasa tafsiri pale ndio inakuja tofauti. Unajua ukigasiwa kwenye boksi siku zote referee lazima atoe penalty. Bado hujanielewa.
Na kwako wewe ile ilikuwa ni penalty?
Mimi niliona ni penalty. Sasa nitakasemeje sio penalty? Nitakuwa muongo sasa.
Mchungaji, kwa mara ya kwanza umewasupport Yanga.
Sio na support Yanga, si nimesema ukweli? Au niseme uongo? Basi ilikuwa sio penalty.
Ukweli umeona ni tuta lile.
Mimi nilivyoona kwa jinsi alivyomchukua yule, nilikuwa Dube yule.
Dube alikuwa na Fuentes.
Jinsi alivyomchukua ndani ya box kwa jinsi nilivyoona, mimi naona ile ilistahili kuwa penalty.
Sawa. Ukiachilia mali hivyo umeridhishwa na kiwango cha mwamuzi?
Na hii ngoja nikueleze. Hii tukiifumbia macho kwa sababu iko upande wako au kwa upande kwa mtu mwingine, unazidi kutengeneza tatizo kubwa zaidi.
Kwamba mkisema mwasupport Yanga.
Ukisema usupport ujinga kama ule ni ujinga wa maamuzi ambao hautupi ligi ambayo ni bora zaidi. Unavyozidi kusupport vile hata wewe inakufikia vile vile. Mfano, sisi tulizulumiwa goli la Yanga na Yanga. Goli lilikuwa clear kabisa, goli zuri. Lakini referee nani lazima alikataa. Hasa kama nani lazima alikataa ile mechi. Alikataa goli kama lile. Why leo aje upande wa Yanga nao apate penalty alafu tuseme eti penalty haipo? Tutaonekana ni watu wa ajabu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba referee jana aliboronga pale, alistahili atoe tuta. Alistahili atoe tuta. Huu ndio uhalisia wenyewe.
Man of the match Faisal Salum Abdallah Fei Toto alistahili jana?
Mimi naamini kuwa na kustahili katika level ambazo anachezaga jana kucheza katika level ile. Yeye pamoja na winga huyu winga kulia Idinado hawakucheza katika ule mfumo tunaojua sisi.
Idinado.
Lakini Idinado, Faisal wakicheza na Simba wanakaza meno, huwezi kuamini kwamba ndio wale. Lakini jana anaonekana Nado eti winga eti anaenda afa anarudisha mipira nyuma. Anarudisha tena mipira nyuma. Hiyo ndo tatizo kubwa ambalo jana niliona Yanga kuna vitu ambavyo vimefanyika kusababisha Azam asipate ushindi. Lakini jana Azam alistahili kupata ushindi.
Pengine mchungaji, mpaka hivi sasa mmepunguza gepu la alama. Kama wana Simba sasa mmeanza kuiona nyota njema kuelekea ubingwa.
Ni dalili hizo. Ukishaona kwenye zile tano zimedondoka zimebaki tatu, wewe unapigia hesabu kwamba nikikutana naye nitamshona. Umeona bana, alafu bado hajakutana tena na Azam mara ya pili. Kwa hiyo ubingwa uko wazi mpaka mida hii. Simba wenyewe tu washindwe kuchukua ubingwa. Na mimi niwaambieje, hii mechi haja kama itakuwa sare, Simba bingwa. Kama Azam atashinda, Simba bingwa. Bahati mbaya vyote vimetokea. Sare tumeipata bado tatu. Safari Simba wamezamiria kuchukua ubingwa.
Kuna lawama ziliibuka kwa namna moja ama nyingine, wengi walikuwa wanalaumu vyumbani, kulikuwa kuna harufu fulani hivi ilikuwa inatokea. Young Africans waliposti na kusema ya kwamba aliposti Ali Shabani Kamwe na kusema ya kwamba kuna vitu tumewekewa ndani ya vyumba, lakini baada ya mchezo CEO wa klabu ya soka ya Azam FC alituambia na kwenda kuthibitisha ya kwamba hata nyinyi wenyewe nendeni kwenye vyumba vyetu mtasikia pia kulikuwa kuna harufu ambayo wao wanaisema ipo kwao na sisi kwetu pia ipo, ndio maana hatukutumia uwanja ule. Nani kaiweka hiyo harufu ndugu yangu?
Ile michezo bado hujanisoma. Ile michezo, ile ni michezo ya kumalizana kisaikolojia. Umeona bana? Ile ni michezo kusema kwa sababu ukiangalia kwenye vyumba vya Yanga hakuna aliyethibitisha kwamba hiyo harufu ipo. Ni watu tu tuhuma tu kwamba kuna harufu msiingie. Na Azam nao wamelalamika kwenye vyumba vyetu nazo kuna harufu. Umeelewa? Kwa hiyo yote juu ya yote ni kwamba dabi kubwa kama ile ikichezwa lazima yote yanatokea. Ile dabi ni kubwa, ile mechi ni kubwa ya jana. Kwa hiyo kama mechi ni kubwa mambo hayo lazima yatokee. Hii mimi kilichonisikitisha zaidi, mimi narudia tena, kilichonisikitisha kuhusu waamuzi. Waamuzi wanatoa sana ladha ya mpira Tanzania. Waamuzi wanaharibu ladha sana.
Kuna radha, kumbe jana kulikuwa kuna radha.
Ladha mpira kwa, lakini wajana wameharibu ladha mpira.
Kwa nini?
Wewe unakata sehemu za magoli, kwa nini unakataa? Kama sehemu ni penalty, kwa nini penalty usitoe? Sasa tutaonekana sasa bado hujanisoma bwana.
Kwa nini mlikuwa mnataka Yanga ashinde?
Bado hujanielewa.
Si matukio?
Kuna watu wa mpira, kuna mtu wa mpira, ni shabiki wa mpira.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Wale?
Alafu kuna mfia timu. Si umeelewa? Mimi sio mfia timu, mimi ni mtu wa mpira alafu ni shabiki wa Simba.
Sawa.
Kama ni mtu wa mpira anapenda haki itendeke kwenye mpira.
Ndio.
Si umeelewa? Simba amedhulumiwa goli, tumefurahia. Jana Yanga wamedhulumiwa nini? Penalty.
Penalty.
Sasa tukiona tutaonekana watu wa hovyo. Yaani kitu cha kweli tunakikataa, tunasema eti ilikuwa sio penalty. Sasa utakuwa sio mpira sasa huo.
Ubaya ubwela lakini.
Huo sio mpira. Ah, huko hivyo. Mimi niko tofauti na watu wengine. Mimi napenda kuzungumzia ukweli. Ukweli lazima usimame ukweli. Je, ilistahili penalty? Penalty ilistahili.
Ndio.
Simba walizulumiwa goli lao, walizulumiwa goli lao. Ni vitu kama useme. Sasa ikionekana upande huu unashabikia, upande ule unakubali. Sasa utaonekana wewe sio mtu wa mpira.
Mchungaji, pengine ile kauli ya kusema huwezi kukua bingwa bila kuifunga Young Africans, jana baadhi ya viongozi wamerudia. Mjumbe wa bodi Alex Ngaya alisema hivyo. Ni kweli kibarua mnacho mpaka uifunge Yanga na ubebe ubingwa?
Na yeye hajajua kwamba Yanga ishapotea. Unajua Yanga iko kwenye ramani ya mpira tena. Yanga ishapotea.
Kwamba Yanga wamepoteana
Sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana kurudi katika hali yao.
nguvu uwanjani ama vipi?
Mpaka nje ya uwanja kurudi katika hali yao, lakini Yanga sio ile. Yanga ya kina Aziz Ki, Yanga ya kina Aucho, Yanga ya huyu bwana aliyekuwa muhogo huyu. Nani huyu mpaka mwaka kesho anacheza?
Nani Pacome au nani?
Striker huyu. Striker huyu. Huyu wa Yanga wa siku nyingi yule bodaboda Mzinze. Umeona? Wale wote hawapo. Si umeelewa? Na watu ambao kwa wanaanza first 11 na ilikuwa ni nguzo ya Yanga Afrika. Leo hii hawapo, afu tegemea Yanga itafanya vizuri. Hawa wakina Depo sio wakina Depo, hawa wamekuja ile kulikava nafasi zao. Je, wanalikava nafasi zao? Leo manunguniko yashaanza kwamba kocha hatufai. Hawajajua kwamba kocha hana vifaa. Kama hana vifaa, kocha hawezi kuonekana bora.
Zana ni mbovu.
Zana hakuna. Sasa wanalalamika eti wanamwacha, asema eti jana nimesikia uwanjani, sio uwanjani pale. Watu wa Yanga mimi nawajua vizuri tabia zao. Waanza kutukana, oh, hapa hamna kocha hapa. Sasa muulize aliyeko benchi nani ambaye hajacheza ambaye ana uwezo? Pacome jana kacheza.
Buba hajaingia.
Sasa Buba si mchezaji wa kawaida. Yaani iko hivi, kupata aina ya kina Aucho, kumpata mtu aina ya kina Mayele, kumpata mtu kama Aziz Ki, kumpata mtu kama Chama, kumpata kama huyu jamaa Faisal, nani jamaa bodaboda huyu?
Faisali, Mzize.
Mzinze. Nakwambia hivi, kuwapata watu kama wale Yanga itawagharimu, itachukua tena muda. Sasa Yanga wanataka waishi maisha.
Kwa hiyo
Yanga wanataka waishi maisha yale kwa wameyazoea. Sasa wanaona tofauti.
itoshe
Mbona maisha ambayo wameyazoea sio wanaoishi? Ndio shida inapokuja.
mchungaji, ni kwamba Young Africans sasa wamerejea kule ambako mnatoka nyinyi.
Yaani wana shift. Sisi tunakotoka wao wanakuja wana shift, sisi tunaenda juu.
Mnabadilishana.
Kwa sababu nikupe matukio sasa, nikupe matukio. Angalia mpira ambaye alicheza na Simba. Simba alimchezea mpira mkubwa mno na akamfunga. Si umeelewa? Akahama akaja kucheza na Prison. Angalia mpira aliocheza Yanga na Prison. Si umeelewa? Jana angalia mpira aliocheza na Azam. Ina maana Yanga kwenye grafu inazidi kudrop. Yanga kwenye grafu inazidi kudrop. Yanga ndo wanapoteana hivyo. Mtu asikudanganya, Yanga ndo wanapotea mazima. Na wakiendelea kung'ang'ania hivi ndio watapotea moja kwa moja. Wakubali kwamba kipindi hiki wajaribu kutengeneza timu. Sasa watu wanakimbilia kwa kocha. Kocha ana makosa gani? Kocha lazima mletee vifaa. Sasa vifaa hana. Sasa kocha anamlaumu vipi? Tena jana alitumia Ibenge ana akili nyingi. Ibenge alichofanya jana yeye ni kujaribu kuzuia alafu kushambulia kwa ila yeye muda wote kocha Yanga alishajua kwamba timu yangu jinsi ilivyo inabidi nizuie. Muda mwingi alikuwa anazuia Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ni kwamba nakubali uwezo wa Ibenge. Ibenge jana kaingia na game plan na amefanikiwa mechi ya jana.